Akizungumza na wananchi na wakulima wa kijiji cha Dodo, jimbo la Chambani, walionyesha hofu ya malipo ya fidia ya mali zao baada ya kuutembelea mradi mkubwa wa kilimo cha umwagiliaji maji. Mheshimiwa Hemed Suleiman amesema mtathmini mkuu wa serikali ameanza uchambuzi wa kazi hiyo ili kila mwananchi mwenye haki aweze kulipwa fidia yake.
Naomba niwahakikishie wazee wangu, tayari mtathmini mkuu wa serikali anaendelea na hiyo kazi, na ili tutaliharakisha alikamilishe haraka, watuletee serikalini kwa ajili ya kuwalipa wananchi wanaohusika. Kila mwenye haki yake atapata haki yake.
Hata hivyo, wakati akiwaomba wananchi wa Dodo wasisite kutoa taarifa pale wanapobaini changamoto zinazojichomoza kwenye mradi huo, aliwahadharisha wazi kwamba serikali kamwe haitakuwa tayari kumlipa fidia mtu asiyehusika kwa kutumia ujanja utakaobainika. Akizungumzia ubovu wa madarasa uliopo skuli ya Mtambile baada ya kukagua kituo cha ubunifu wa sayansi, Mheshimiwa Hemed Suleiman alisema kila kiongozi anapaswa kuwa mbunifu katika kutanzua kero zinazowasumbua wananchi anaowaongoza badala ya kusubiri serikali. Aliwapongeza wananchi wa kituo hicho cha ubunifu wa sayansi wa skuli ya Mtambile kwa umahiri wao wa kujifunza, pongezi zilizokwenda sambamba na halmashauri ya wilaya Mkoani iliyojitolea kuwajengea kivuko wananchi wa Boboa Jundamiti ambao watoto wao walikuwa wakisumbuliwa kuvuka kwenye eneo lenye maji mengi yanayopita kwa kasi katika bonde la eneo hilo. Akisalimiana na wananchi wa kijiji cha Chokocho wanaojishughulisha na kilimo cha mwani baada ya kupokea changamoto zao, Mheshimiwa Hemed alisema wakulima wa mwani lazima waendelee kupata kipato sahihi kulingana na nguvu wanazotumia wakati wa kuendeleza kilimo hicho. Alitoa rai kwamba kampuni isiyochangia vifaa pamoja na mafunzo kwa ajili ya utayarishaji wa ukulima wa mwani inastahili kupigwa marufuku ya kutonunua mwani kutoka moja kwa moja kwa wakulima. Kwa upande wake, waziri wa uchumi wa buluu Zanzibar Mheshimiwa Masudi alisema serikali kupitia wizara anayoongoza wanaendelea kutafuta wawekezaji ili kuongeza ushindani wa soko la mwani, juhudi iliyoanza kuleta matumaini kwa kujitokeza mwekezaji kutoka nchini Jamhuri ya Watu wa China.
Nimetafuta wawekezaji ambao watakuja kushindana na hawa waliopo sasa hivi.
Mheshimiwa Masudi alieleza kwamba jitihada za wakulima ni vyema zikaongezwa kwa kuimarisha zao la mwani wa kabila la kotoni lenye soko kubwa la kimataifa. Mapema akitoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za serikali wilaya Mkoani ndani ya mwezi wa Julai mwaka 2020 hadi Machi mwaka 2021, mkuu wa wilaya hiyo ndugu Isa Juma Isa alisema huduma za kiuchumi na ustawi tayari zimewafikia wananchi kwa zaidi ya asilimia 80. Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.